Nika kwa Mzee Yusufu na tayari tumeshaongea na Bi Leila Rashidi, mke wa Mzee Yusufu. Nataka tuzungumze kidogo na Mzee Yusufu angalau dakika mbili tatu, ingawa ametuambia yuko busy sana na ana majukumu mengine, lakini huyu ni mtu wetu bwana. Na Mzee Yusufu, poleni sana kwa matatizo kwanza. Yeah. Hali ikoje?
Tunashukuru, tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri alhamdulillah.
Tumemsikiza mama kwa mapana sana tukielezea jinsi ya tukio halisi. Lakini nataka nizungumze kwa wale vijana waliokuja. Walikuwa wanaulizia bastola.
Yeah, walikuwa wanaulizia bastola. Sasa si ndio vitu vya muhimu. Mara nyingi huwa wanatumia zile, wakipata wanatumia. Kwa hiyo wanaulizia bastola ndio kitu cha muhimu kwa sababu ni hatari kwao. Yeah.
Walikuwa wanajaribu kama kuangalia usalama ukoje, kwamba yeah, kama kuna bastola kuna nini.
Ndio inavyokuwa, lazima watafute wanafanya nini, lakini si kitu cha kukiuliza manake mimi siwezi kuweka bastola akaiona mke wangu. Yaani utakuwa upuuzi.
Kabisa.
Yeye anatakiwa awe na yake na mimi niwe na yangu. Kila mtu usalama tutalindana, lakini kila mtu ajue anaweka wapi. Sasa ikiwa mke wangu nijua na nikiitumia mie vibaya, hiyo hatari. Utakiwa kuweka hivyo vitu kama nani.
Okay. Wakati mke wako anapambana ndani, wewe walikubana sehemu gani? Kwa sababu ulitokea mlango wa mbele na huenda labda wangekubana ingekuwa ni matatizo zaidi. Nahisi labda kwa sababu labda wangehisi wewe ndio mhusika na wewe ndio ulikuwa unakutafuta zaidi, kwa sababu ulijibana wapi na unadhani kwa nini ulitokea mlango?
Sikujibana, ni bahati tu, kwa sababu kwanza watu wenyewe naona kama waliniogopa kwa sababu walinikuta nimesimama. Kama hilo lilikuwa hofu. Sasa walivyoona naondoka ndo wakajija kutaka kunifukuza, lakini ilikuwa kwamba mimi natafuta silaha. Nafanyaje hawa watu wamekuja? Kwa sababu kwanza niliwatizama wamebeba nini. Wote wana mikono iko chini, wamebeba vitu wamebeba. Mimi nikajua wamebeba mapanga hawa. Kwa hiyo hapa cha muhimu na mimi nitafute panga. Sasa kama ningekuwa nalo pale, bora tu tungemalizana tu. Lakini sasa sikuwa. Kwa hiyo mikono mitupu, kwanza sasa acha nitoke nikatafute. Sasa nataka kurudi, tunasikia kumbe jamaa ananiona, analipiga baruti juu. Sasa alivyolipiga nikajua kama bunduki. Maana ilikuwa kanielekezea. Mimi nikajua nimepigwa. Mbona kimya? Alafu moshi ule nikajua hii sio ilikuwa. Nimejitizama, unajua nilijikagua. Nilijikagua, yani nilishangaa sana. Hadi kama yani ni story unajua ikija unacheka, yani unacheka unasema da, yani nimeshindwa mimi. Lakini ndio hivyo unakuta
Wakati uko chini hapo.
Yeah. Una jinsi utafanyaje?
Ulikaa dakika ngapi chini baada ya ile baruti kupigwa ambao
No, sikukaa chini, mimi tulikuwa tunapigana mawe pale. Nilipojitazama nikaanza kunadia watu. Bwana tokeni, bwana si bunduki. Njoo basi nikuue. Nikamwambia njoo na wewe uniue. Iwe. Akawa anakimbia sana, anambia jamaa mwenzio, anambia nenda kampige mapanga, akamwambia aje huku aone. Njoo, sogea huko. Mbona mmejikaa huko, mmejitokeza? Sasa nikawa namuona yani ile kwamba kwenye mwangaza wa taa. Lakini ndio hivyo, ile imesaidia pia mimi kuwepo nje na wao kuondoka haraka. Na ilikuwa wanatoka si muda mrefu tena na gari ya polisi imetokea. Yani ndio ile tunakuwa hatuwaamini polisi. Si unajua Unaona hujatosheka, kwa nini wamechelewa, kwa nini hivi? Lakini mwisho wa siku bora salama.
Ni usalama
Alhamdulillah. Sababu nilisikia wamebeba mtoto. Natazama watoto wote wametimia. Nini? Kwa wamebeba mabegi yale. Yaani wamebeba kama vyao vile fresh tu. Yaani tumshukuru Allah, huu mtihani tumeuvuka, lakini pia tunaendelea kumuomba Allah ili jambo liendelee kumalizika. Manake kama ndio wanasema, maana tumeambiwa hapa nyumba zote wamehamia wamefanya hivyo. Sasa hii nyumba wamechemka. Sasa safari haachwi mtu. Yaani siwaachi kabisa, labda nife kesho na kesho kutwa. Na wala simtafuti kwa panga wala kwa bunduki. Mimi naenda kwa Mungu tu.
kabisa.
Ndo kazi yangu, ndio tunafanya sasa. Basi
Dua tu.
nitajua mimi kama ni dua, kusoma, kusali, yote inawezekana.
Albadili ama make
Vovote unavyotaka. Albadiri huko mbali, albadiri itabidi utawapoteza. Albadiri unaua, albadiri mtihani.
mtihani kidogo.
Viko vitu vya kusoma kuwatia adabu wale. Unaweka sawa tu. Viko vitu vidogo tu. Masaa matatu tunakaa.
Kabisa.
Lakini hamna, siwaachi kabisa.
Labda nirudi kwako pia kuhusiana na hilo tukio sasa, kiusalama umejipanga vipi sasa? Kwa sababu mwisho wa siku labda wakishaanza kuzoea ndio itakuwa wanakuja hivi na hivi na kuondoka.
Usalama wakija tena waje wanimalize tu. Akija tena waje, njoni mnimalize tu. I'm ready. Yaani nishakuwa tayari. Yaani sasa unajua wanasema kosa la kwanza alimwachishi mtu na mke wake. Sawa, mimi nimefanya kosa kutoka nje. Na nimefanya kosa kukaa bila kitu chochote pale. Nimekaa kibwegebwege tu. Kwa sababu si unajiamini. Sasa hivi nishakuwa na wasiwasi. Ukigongwa na nyoka hata unyasi unauogopa. Yeah. I'm ready for anything.
Hili ni tukio la ngapi kwenye maisha yako? Kwa sababu pia kwenye upande ule wa kidunia ambao ulikuwepo, ulikuwa ni mtu maarufu mpaka sasa hivi mtu maarufu, lakini kule ulikuwa unaburudisha kwenye masuala ya taarabu, na nahisi pia ulikuwa unatembea na pesa nyingi bila shaka, na kama watu kukuangalia kwa jicho hilo la kutaka kukufanyia matukio kama haya, nadhani lilikuwepo pia. Uliwahi kukutana na tukio la namna hii?
Nilikokuwa kunakaa Mbagala kuna umoja sana. Mbagala. Yaani Mbagala wale wangerudi wamekufa wote wale. Mbagala nimetoka nje vile alafu wanaambia njooni. Allah, labda wafanye siri ndani. Alafu Mbagala kwangu mpaka uingie umefanya kazi. Ufanye kazi. Kwa sababu kwanza nimeweka full security kwanza ya kawaida tu. Ushaona. Kwa hiyo pako vizuri yani kwa ulinzi wa kila kitu. Umeona? Hakuna mlinzi wa nje. Halafu pia hatujajiweka kilele mama kwa sababu kuna tabia zilikuwa watu wanarukaruka. Tukaikomesha ile. Halafu pia kuna masela ambao wanakomesha masela wenzao kule. Sawa. Sasa huku mimi tayari, ya mimi kwanza natafuta hiyo group ya masela wanaokomesha masela wenzao, ama nitaianzisha. Otherwise tutakuwa mabwege kila siku. Kwa sababu wanasema tumekaribishwa, sawa. Sasa na sisi lazima tukubali kukaribishwa. Ni mimi niseme bwana nimekubali kukaribishwa. Ndio wanaume. Kwa hiyo lakini sio kibwegebwege. Tutakubali kukaribishwa lakini kwa sisi tunakubali hivi. Ndio ninavyosema. Ndio maana nasema siogopi kabisa. Mimi watakaponikuta wamalize tu. Yaani wakiniona pao kate kichwa. Wasijaribu kupiga pembeni wala wapi. Yaani wakifanya hivyo wapige moyoni, nimekufa kama bunduki. Kama panga wakate kichwa. Moja kwa moja ndio iwe salama. Basi, lakini waje tena. Waje tu, karibuni. Nawakaribisha.
Okay, so lolote kwa ndugu zako Waislamu na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na tukio hili kama baba wa familia, na kwa sababu wengi lilizua taharuki na huenda labda watu hawajui tukio halisi lilikuwa. Unawaambiaje labda?
Anawaambia wasio na wasiwasi na kile kinachoendelea kwa Waislamu. Nashukuru kuna watu wameamua wao kukaa chini kama wao wanafanya dua. Watu wapo karibu hata 70 mpaka 80. Na inshallah tarehe 3 kuna dua kubwa wametia nia watu wataiombea hili jambo. Kwa hiyo na wengine watakaofanya waendelee. Sisi tu mara nyingi tunamuomba Mungu tu atupe ulinzi na kuwatia adhabu, kuwapa adhabu wale waliotudhalilisha. Maana huko ni kudhalilishana. Unajua mtu asiyeamini Mungu haamini hata rafiki yake. Lakini mimi namwamini Mungu. Naamini Mungu kuna jambo katufundisha. Sawa, alikutokea jambo bila kuwa na jambo. Litatokea jambo kwa sababu fulani. Kwa hiyo kimoja tumekumbushwa kutokujiweka ovyo, kutokuwa na kumwogopa. Unatakiwa kumwogopa wanadamu mwenzio, ni kosa, kosa kubwa. Pengine ile kutoka mimi ndo kosa langu. Sasa ndio maana nasema sitaki kusema oh maana yake sijui, hapana. Yaani itokezee kwamba wamesema wana dhamana tunaenda tena. Kwa sababu sijui atakuta hiyo hela gani. Hiyo hela haipo, lakini watakukutana nacho ni chengine kabisa.
Okay. Thamani ya mali walizoondoka nazo
Nyingi, kwa sababu mpaka jana tumekuta kumbe na viatu vimeibiwa. Viatu vya pesa chungu mzima vimenunuliwa vyake wife, alafu na viatu vya kijana hapa mtoto wake ukaja kutembea vimeibiwa. Kumbe saa yangu mwenyewe nilikuwa natia madoido, pesa chungu mzima imeibiwa. Pete moja mbili zile wameiba.
ni za dhahabu hizo.
Mwanamume anatakiwa avae silver.
Silver, silver, ni silver.
Aha, mwanamume anavaa silver.
Thamani kwa hilo.
Mwanamume dhahabu inaregeza regeza hivi. Sasa ndio maana anatokea mwanamke ndo avae. Mwanamume ukivaa dhahabu na wewe utakuwa kidogo yankini ndo vile. Mwisho wa siku utakuwa na halbadur.
Okay, Mzee Yusuf, nashukuru sana kwa muda wako. Najua ulikuwa na majukumu mengi, lakini pia tumezungumza na Watanzania kuhusiana na tukio halisi, na labda kama kuna dua yoyote ya kufunga nalo, kwa sababu sasa hivi wewe ni shehe wetu sasa hivi. Kwenye ile dunia sasa hivi hatupati tena zile, kwa hiyo tunapata Bongo 5, Bongo 5.
Nyinyi mnaitwa nani? Nyinyi mnaitwa nani? Nyinyi wa Mbeya au nani?
Sisi si wa Mbeya, sisi si wa Mbeya, ndio maana watu tumekuja mpaka.
Kwa hiyo basi inshallah Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. إله الأولين والآخرين وشفيعنا محمد حبيبي مصطفى صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. Ya Allah, kwa mambo haya yanayotokea Rabbil Alamin, tuweke mbali nayo na waweke mbali wengine walionusurika na wanusuru wengine ya Rabbil Alamin ambao hawajawakuta. Ya Rabbil Alamin, vijana wako hawa wanatafuta riski, waekee riski zao vizuri, na pia wasaidie katika maisha yao, waache mambo kama kuna udakudaku waache Rabbil Alamin, na sisi pia udakudaku umbea pia tuwache Rabbil Alamin. Ya Rabbi, wewe ndio mwenye kutengeneza, watengenezee vijana hawa wana kazi nyingine baada ya kutumia makamera ama nini kuhangaika kwenda mbali Rabbil Alamin. Wao wanafanya kazi zao nyingine za kutafuta mapesa, wawe na magari badala ya kutembea na bodaboda ya Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin, wewe ndio mwenye kutusahalishia sisi maisha yetu. Kama tuna dhambi ya Rabbil Alamin, tusamehe kwa dhambi zetu ya Rabbil Alamin, isiwe adhabu ya kutufanya tutafute maisha ya Rabbil Alamin. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا وجعل لنا أمورنا كلها سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.